Na ndio nasema wenzetu tutembee pamoja na tusikilizane. Na umesema vizuri, Governor, ya kwamba labda saa ingine siasa zetu zasababisha watu kukosa kuelewana. Mtu haoni mwenzake yale ambaye anafikiria kwa sababu siasa imetugombanisha. Nashukuru sasa sana ya kwamba tumekuja pamoja, na mimi nawaomba viongozi wote, let us walk this journey together. Abdulswamad, tumesema ya kwamba kilio chako ni wananchi hawa, na kwa ukweli mimi nakuamini ya kwamba kilio chako ni wananchi hawa. Njoo jameni, tuungane, tusibishane, kwa sababu mimi najua kwa ukweli kilio cha wananchi ambao wako mbele yetu siku ya leo na Wakenya wengi katika sehemu mbalimbali za taifa letu ni ukosefu wa kazi kwa vijana wao. Mimi najua hiyo ndio kilio kikubwa. Jameni, njooni tufanye kazi, tuharakishe huu mradi uishe, vijana wetu wapate ajira, waweze kujisimamia na kusimamia familia zao. Vijana wetu wakipata kazi, hiyo ndiyo njia ya uhaki kuhakikisha ya kwamba tumerudisha usalama katika vijiji vyetu na vitongoji mbalimbali. Tukiwa na vijana wetu wakiwa kwa kazi, hiyo ndiyo njia ya kuhakikisha ya kwamba tumepambana na dawa za kulevya na madhambi mengine mengi ambayo imeingiana na watoto wetu. Na mimi sina shaka huu ni mwanzo, sio tu wa kazi, lakini ni mwanzo wa kupambana na hizo tabu zingine ambazo wananchi wetu wanakumbwa nazo. Na hiyo ni juu ya zile zingine ambazo viongozi wenyewe wametaja, na mimi sitaki niyarudie. Wenzetu, haja yetu ni kazi, haja yetu ni tubadilishe nchi yetu. Hii barabara ikiisha, ni kumaanisha ya kwamba wananchi wa Kenya hawatakuwa wanategemea feri. Sasa kutakuwa barabara ya kuvuka mpaka upande ule mwingine. Au ni namna gani, wakina mama? Si hiyo ndiyo kazi jameni? Si hiyo ndiyo kazi? Kazi hizo zote zitawezekana tukiwa ni sisi tutakuwa watu wa mabishano na ugomvi? Kazi hiyo yawezekana kwa sababu twakaa kama viongozi kwa meza na kujadiliana na kutatua shida na kusongesha taifa letu mbele. Na mambo haya ndiyo ya muhimu. Kwa hivyo, vile nimesema, siku ya leo ni ya furaha, na nataka kuchukua nafasi hii kuwashukuru wote ambao wamesaidiana na sisi kama serikali, haswa kwa mradi huu wa Dongo Kundu na mradi huu wa barabara hii ambaye yaendelea na phase 2 ambaye pia itaendelea, na pia kwa maendeleo ya bandari yetu ya Mombasa ambayo mkiwa hapa mwaona tumekamilisha another two berths na ingine moja iko karibu kuisha. Nataka nishukuru serikali ya Japan sana kwa dhati kwa vile mmesimama na sisi kwa maendeleo yetu.